Majina naitwa Gladys Ogamba, ni CHP kutoka Cherangany Sub-County Hospital katika unit inaitwa Noigam. Mimi ni mmoja wa CHPs ambaye ni role model katika kijiji.
Afya yetu, afya yetu.
Jukumu letu, jukumu letu.
Na kujifungulia wapi? Sawa sawa.
Tulianza na wenzetu maneno ya kitchen garden kwa sababu hapa kwetu tuko na chakula. Sana sana tunapanda mahindi, maharagwe. Hatujui maneno ya vitu ingine. Sasa tuna concentrate kwa hiyo, ndio napata katika kijiji watu wako na malnutrition, watoto wanaumia. Ndio tukapanga kama unit kupitia kwa cha wetu akatuongoza, tukaanza maneno ya kitchen garden kama group. Sasa hapa kwangu tuko na demonstration garden ambayo inatusaidia kupanda mboga mingi aina yote. Kama kikundi tunakutana once a month, kwa kuuza once a week. Na so far katika kijiji imetusaidia katika community neighbors wameona na wamependa na wamekuja kuona. Tunawahusia na tunawahimiza maneno ya kupanda. Sasa kupitia hapo watoto wengi wamepona, watu wengi wamepona kupitia kwa hii mboga. Tunafuatilia sana kwa sababu tunaenda ground, tunawaambia vile inapandwa, vile inapaliliwa, vile wanachuna, kila kitu tunawasaidia. Tumeona benefit kwa sababu watoto wamebadilika. Tukifanya household visitation tunaona iko sawa kwa sababu watoto wamebadilika. Kwa upande ya wajawazito na ya kunyonyesha, au tunazingatia sana. Hao wamama tunawaambia vile wanatakikana wakule, kwa sababu siku hizi tunawafunza maneno ya food groups. Tunawaambia wakikula hiyo kiumbe chenye iko ndani yake anakuwa na afya. Wakati mtoto anazaliwa anapatikana ako na afya.
Niko na ujauzito wa miezi 7. Huyu ni daktari wangu wa nyumbani. Leo amekuja kunijulia hali. Huwa ananielezea jinsi ya kujitunza mwenyewe, jinsi ya kukula, kukunywa maji kwa wingi, kutimiza maagizo ya daktari huko juu. Nikitoka clinic lazima nipitie kwake.
Tangu ujauzito wake nimekuwa na daktari wa kijiji Gladys Omwamba. Yeye ndiye amekuwa akinifuatilia, amenisaidia sana, amekuwa akituletea zile dawa, amenipatia zile form za referral. Nimeenda clinic mara karibu 4 nikiwa mjamzito. Amenisaidia hizo dawa, amekuwa akinitembelea, akiniadvise vile nitakuwa nikikula chakula zile zinasaidia ujauzito mpaka vile nilijifungua.
Alinielezea kwenda kwa clinic kama mama mjamzito ni kwenda kuangaliwa hali yangu na mtoto wangu.
Daktari wangu wa kijiji alinielezea ni vizuri kwenda clinic, maana inasaidia wamama wajawazito. Clinic inaangalia vile mtoto anakaa kwa tumbo. Pia hizo dawa inatupatia nguvu kama wamama, inasaidia pia mtoto, inampatia nguvu, inamtengenezea energy vizuri.
Vitu kama home delivery hakuna. Mtoto akiwa mgonjwa ile yenye anasaulika, mimi nafuatilia na mrifaa, wanamngoja hospitali.
Walituambia ni vizuri pia kwenda kujifungulia hospitali sababu ni muhimu kwa sisi wamama wajawazito kujua hali yako pia hali ya mtoto kama ako poa. Na ni vizuri kujifungulia kwa mikono ya daktari kwa sababu wakati unajifungua kuna mambo mengi na inaweza kutokea.
Saizi imekuwa rahisi kwa sababu in case of anything Yeye anakuwa karibu sana kwa sababu unaweza mkimbilia yeye kabla ufikishwe huko mbele.
Tutaonana bye. Katika kijiji yangu nafanya kitu inaitwa visitation, nafanya inaitwa registration. Napita nyumba kwa nyumba nikiregister watu.
Leo community health promoters 108,000 Kenya wanafanya kazi ya ajabu. Kama serikali tulitoa equipment na tukalipia karibu shilingi bilioni 5 hiyo equipment, so that kila community health promoter awe na vifaa ya kushughulikia afya ya wananchi wetu. Wanaweza kupima pressure, wanaweza kupima ugonjwa wa sukari, wanaweza kukuambia, kupatia maelezo, na tumewafanyia training ndio tuanze na afya ambayo ni ya kuzuia magonjwa kabla watu hawajakuwa wagonjwa zaidi.
Sisi ni daraja ya hospitali na kijiji. Tumepunguza wingi kutoenda huko kwa sababu tunawapea madawa yenye iko
Ningependa kushukuru serikali kwa kutuletea daktari wa kijiji, sababu imetusaidia sisi kama wakina mama. Kwa sababu huyu mtoto akikohoa kidogo nakimbia hapa karibu, si mbali penye naenda, anatusaidia dawa. Imekuwa ni karibu, tunashukuru sana kwa sababu serikali imetusaidia kama wakina mama.
huko. Hospitali tumepunguza congestion kwa sababu ukienda kijiji unaweza pata mtoto ako na homa na uko na ile syrup, paracetamol syrup. Ukimpea mtoto kidogo amekuwa afadhali, hawezi enda huko tena.
Kabla madaktari wa kijiji kuja, hatukuwa tunapata information mzuri, tulikuwa na shida sana. Tulikuwa tunajipeleka wenyewe mpaka huko hospitali, lakini vile walikuja wametusaidia vizuri.
That prevention is most effectively undertaken at the community level by citizens having requisite information on their health status, and they can manage diseases that would otherwise become fatal by having information ahead of time.
Naitwa Isaac Wamoya Kimongo. Mimi ni CHP ambaye ninafanya katika kijiji hiki. Kazi yangu ni kutembelea community na kuwajulia hali yao jinsi wanapokaa. Jambo lingine, tunapotembea pale vijijini, tunahimiza wanavijiji wawe na vyoo ambavyo vitakuwa vinazuia mambo ya magonjwa yetu ambayo tuko nayo,
Na leo hii pia nina furaha maana jinsi walipotuelezea kwamba tuweze kuchimba na kutengeneza vyoo vyetu viwe safi. Leo hii tumehakikisha na tumeona kwamba kumbe yenyewe wamekuwa wanafuatilia yale mnawatuma na wanatufikishia ujumbe. So tumekuwa katika ile harakati ya kujenga, maana tulipoambiwa tulichimba na leo hii imekuwa ni ujenzi.
kwa sababu wakienda choo ovyo ovyo bila kuwa na vyoo itafanya watoto wetu watakuwa na minyoo ama community watakuwa na minyoo, na minyoo itafanya watu wetu wanaanza kuathirika, watakosa damu, na itafanya community wanauza mali yao nyingi kwa hasara, kwa sababu wana ile magonjwa ya minyoo.
Umuhimu waliotuambia ni kwamba choo itatusaidia, maana ni vibaya sana kupatikana kwamba watoto na sisi wenyewe kama wazazi tunakutanika kwa msitu kwa kujisaidia. Sasa hiyo inasababisha tukiingia katika misitu tunasababisha kueneza magonjwa.
Kama wameshatumia choo, tumewaelimisha wakuwe na hii maji ya kunawa. Wakiwa na hiyo, wanaweka pale kwa boma karibu na choo. Anapotoka ndani ya choo, anawe pale mahali pale, ndio aende nyumbani. Yes, habari yenu? Mnaendelea? Siku ya leo nimepata wakiendelea. Ninaona moyo wangu una furaha kwa sababu wamesikia mwito wa Community Health Promoter. Sasa hii imekuwa afya yenu tena, watu wameanza kuimprove kwa sababu ya afya nzuri, wameanza kuwa wenye kuwa na afya nzuri, watoto wetu wanasoma vizuri, na hata mambo ya magonjwa inarudi chini, tumeanza kupungukiwa na magonjwa.